Hapa kuna mkanganyiko mkubwa, na pengine hii ndiyo homa ambayo ipo ulimwenguni kote tunapozungumza juu ya uponyaji na maombi ya uponyaji. Yesu aliponya huyu mama, akawaponya na watu wengine waliokuja hapo, walioletwa wakiwa wamelala, wakiwa wamepooza, na wengine walikuwa wana mapepo, wakapona. Huo ni muujiza na ni uponyaji. Na Yesu Kristo mwenyewe kama Mwokozi wa ulimwengu aliwaonea huruma wale ambao walikuwa wanateswa, wana mateso na wana huzuni. Lakini pia leo tunapozungumza juu ya maombi, na sina shida juu ya maombi, na hata leo nitawaombea, na ninajua Mungu anayejibu maombi atakujibu, kwa maana madaktari wanatibu, lakini Mungu anaponya. Bwana asifiwe. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Haleluya. Sasa nataka kuzungumza nini hapa asubuhi ya leo? Nataka niseme Yesu Mwokozi aliposimama akamponya mama mkwe wa Petro, yule mama aliinuka akaanza kuwatumikia. Vitu vilivyokuwa haviendi vikaanza kwenda. Aliponywa akatumika. Na mimi ninakuombea Mungu akusaidie. Nilitembelea kanisa kubwa sana kule Marekani, na tulikuwa Minnesota, Minneapolis bila shaka, na tukapewa ushuhuda wa huyu mtu ambaye alitumika kwenye hili kanisa. Kuna wakati alipata kansa, na kansa ikawa imevuka kabisa, imeenda kwenye stage 4, stage 5, na alikuwa ni kansa ya koo, na yeye alikuwa mhubiri. Nasema alichoka akakata tamaa kabisa, akaona sasa kazi ya injili siwezi kuendelea nayo. Yule baba alienda kwa Morris Cerullo, na akafika kwa Morris akamwambia, mimi ninaona siwezi kuendelea na injili kwa sababu nimepata kansa ya koo. Morris akamwambia, kwa maneno haya, kwa kuwa mkwewe Petro aliponywa ili atumike, na wewe ninakutangazia upone ili utumike. Alikuwa ameshafikia kwenye stage ambayo ameshaandika wili, ameshamaliza kila, lakini tulipofika still yule jamaa, yule ndugu anaishi mpaka leo. Kutoka Marekani ilikuwa mwaka juzi tulipotembelea Columbus, Ohio, tulipotembelea huko Minnesota, Minneapolis, tulikuta hilo kanisa, na alikuwa ana umri wa miaka 75. Tangu alipona, aliugua akiwa na miaka 40 hiyo kansa. Baada ya hapo alikuwa ameshafikia miaka 75. Kwa hiyo alishaishi miaka mingine 35 na bado anaendelea na kutumika, na mpaka leo ni mhubiri na mchungaji na anatumika, na kanisa lake ni kubwa sana, linaingia maelfu kule Marekani. Kwa nini? Alipona ili atumike. Ninakuombea upone ili utumike kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Upone ili utumike. Kitu ambacho Mungu anakitaka ukifanye kwenye maisha ya kwako, upone ili utumike. Hiyo pressure upone ili utumike. Hicho kisukari upone ili utumike. Hayo magonjwa ya mapafu upone ili uweze kutumika. Bwana asifiwe. Afya na kazi. Wapo wengine waliokuwa wamepooza, wamelala miaka 38. Wapo wengine walikuwa na kansa ya miaka 12 wakati wa Yesu. Yule mwanamke akagusa tu pindo la vazi la Yesu na akapona. Upone ili utumike.